Wagwan wadau, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wo.
Wagwan wadau, wagwan.
Wago.
Wagwan.
Mimi nimekumiss.
As in?
Gote.
Eh, ni aje Trevor?
Umenimiss as in? Wewe umenimiss?
Nimekumiss man.
Mi nimekumiss lakini the fuck nimewahata, but of late naweza ambia mwanaume I love you na nisifeel weird.
Missed you around.
Mwanaume tu yoyote, si ndio?
Si yoyote wenye ni marafiki zangu na mi nawapenda.
Oh, nauliza, ni vizuri kuuliza.
Inaweza kuwa okay. Inaweza kuwa mwenye unapenda peke yake.
Rafiki zangu tu.
Okay. Nikujua tu. Nikujua mimi nakufeel.
Yes, feeling weird nikiwaambia siku hizi. Kwanza niliweka kwa text. Unajua text inamaanisha kuna evidence. Siwezi kataa. Ni kama
Hiyo kitu ya kuaccept love inaendanga na the more una grow ukipata wealth, unaanza kuunderstand ni love tu.
okay.
Hakuna mtu anakuchukia.
Nikishow love kwa beshte yako, nakupenda bro, ni hivyo.
Oh, maheta sometimes nani heta mgani?
Ukiambiwa nakupenda na mwanaume uanze kufeel weird, jua wewe na wealth kwa distance.
Lakini Hannington unakwaga joka Hannington. Hannington director wetu kila time yeye huteta ati mmechelewa tunakaa chini tena ndo hajaweka sijui light, hajakufanya nini. Wale wanafaa kublame wewe. Wewe ndio umefanya episode hii season 2 haijatokea.
Unajua check, unajua ukiwa ni waste your time tena. Jua kwa ujinga.
Hata mimi ndio unaniambia kitu ya maana.
Unajua nilikuwa nafikiri unataka kuniambia kitu ya maana.
Nyi mteteeni tu but ni sawa.
Cheki. Nilikuwa serious.
Lakini juzi nilikuwa tu nafikiria, niliona msee anafungua base kinyozi mpya, barber shop mpya huko kwetu.
Ai, manza gani za kinyozi?
Niliona anafungua base mpya. Alafu nika think about it. Mimi in over 10 years nimenyoa base mbili. Na hiyo ingine, hiyo base nilienda mpya ni juu Trevor aliniambia kuna saa zingine unaona venye ulikuwa una complain kuhusu ile super yenye wakutreatingi poa. Mimi pia nilikuwa nimeanza kucomplain kuhusu barber shop yangu ati ni ndogo, saa ingine napata kuna nuka mayai nini vitu kama hizo. Trevor akaniambia ume outgrow your space, unafaa kutafuta base ingine ya kunyoa. So hiyo ni over, tuseme kama sasa nimenyoa kwa hiyo new barber kama 8 months hivi. Lakini in over 10 years nimeenda base mbili. Sasa na imagine ukifungua base mpya kama mtu wa kinyozi uko sure na profits.
Unaona timu sana funga kinyozi mpya. Niko sawa.
As in bro, mimi sija change msee for over years.
Mbona funga kinyozi mpya?
Mbona unafungua kinyozi?
Juu hadi niko sure hadi yeye before funga kinyozi kuna msa anaendanga kunyoa kwake.
Anyoangi kwa kinyozi yake.
Mwalimu inspire. Unanipiga cut. Hata mimi ndajaribu. Unanipiga cut deadly.
Biashara ya kinyozi ni ngumu.
Sana.
But mimi nakupata juu hadi mimi nimenyolewa na watu kama wanne maisha yangu yote.
Ona. Na uko 40.
My whole life.
Hii ya Nakuru niko sure juu ilikuwanga cheap, si ndio?
Acha upuzi. Yanakuru ni kwa nyolewa na 10 bob.
10. Na ni ya stima. Nauliza tu. Nauliza. Unajua
Naweza kwa wembe.
Kwani kuna gani?
kuna na ile ingine, kuna na ile ya betri.
Wewe niambie mimi sijui hiyo yako.
Kuna ile ya betri bro.
Najua hiyo mimi.
Hiyo sijui.
Sasa nina kushow.
Betri.
Wewe unajifanya.
Unajifanya.
Sijifanyi sijui.
Uko ushago wase unyoa hata na mayai.
Ushanyolewa na makasi?
Mimi ni shy.
Hapana.
Wembe?
Mimi ni shy. Mi
Ni
Sijai.
kwanza ya wembe nilinyolewa kwa matanga. Brother babangu alidedi.
Zote mimi sijai, wewe ushai.
Wanasema eti watu wanafaa wanyolewe na wembe. Hizo ni nini?
Juu ameku.
Juu mtu amekufa. Hiyo sasa ni gani? Mimi sikuwa napanga kunyoa, the fuck.
Hapana.
Ati tunanyoa ya kaburi.
Kwa nini sasa inasaidia nini?
Ningejua ningewashow.
Na ukakubali kunyolewa?
Nilikuwa mtoto, the fuck.
Unakonga mjinga, hakuna kitu ungeambia.
Nilikuwa mtoto. Nilikuwa mtoto.
Wale ulikubali kunyolewa?
Sasa ningekataje na mamangu ndo wako hapo na budangu wako in charge.
Si unakimbia.
Wewe kwenda.
By jioni hiyo ceremony ishaisha.
Sasa anakimbia anaenda wapi?
Piga tu lap.
Wewe kwanza ndio unavyomenyolewa nika lakini
Kichwa yake inakaa matako.
Yako. Yako.
Alafu fungua hiyo kitu uone venye inakaa mkebe. Sasa saa hii ndio nimejua.
Hii mna nini?
Cheki Monty, by the way, Trevor ako na mapua bigi kushinda yako.
ndio umeona iko highlighted.
Jana ili stand out. Mama yangu Yesu. Anakadema ushago akiongeza earring. Hebu cheki. Mcheki vizuri.
Cheki, usiangalie na hate. Na usiangalie kama wewe ni wasimtu. Angalia tu vizuri. Huyu jamaa akiweka earring si demo ocha mwenye ako na mahindi kwa kichwa anaenda kusiaga.
Oh, umetaka tu kumchukua. Uko na demo ocha mahali. Lakini hata mimi ulinisurprise kidogo.
Nilikuwa inspired na hii season mpya ya 97. Sasa vile tunaanza season mpya, hata mimi ndakuanza za new me. This season, hii ni season yangu ya kujipenda. Unanipata?
Yuko vulnerable vizuri yani naona kwenye kichwa yako.
I want to love myself this season.
Mimi niko proud of you. Hizo vitu nilijua tu nikiwa mkubwa.
Next naenda full body massage.
Full body massage.
Ile yenye nakaa uchi mtupu na mwanadada. Juu mi sidhani kama naweza enda hiyo full body massage na mwanaume ati juu sasa ati yeye ndio most experienced.
Shodi.
Ati juu umelipa do mingi wala kutafutia mse mwenye ni most experienced. Alafu huyo jamaa anakuja hapo mwanaume hakuna. Unless ni mlami.
Mi my current baba alinipigia story yake ama shughuli zake, pia anapiganga massage hivi wasee.
Ule jamaa huko nyoa dread.
Huo msee uski,
Anakupigia massage.
Anapiga watu massage.
ngoja ni washow.
Anakuinvite massage.
Ngoja aja ni invite hiyo. Sasa alikuwa ananipigia riba.
Mbona si akutushow? Wewe alikushow? Wewe alikushow?
Mimi hakunishow.
Unajua mimi kitu imeni, ngoja saa.
Na si hadi ndio wewe ukunyoa.
Nilinyoa tu same place same time.
Tulia. Huo jamaa, huyu baba alinibamba juu ni baba mwenye
Mi ajai ni show.
Wewe unajua
unaweza consult na yeye.
Atakubaka, hata baba.
Ule mwingine alikuwa tu anaenda.
oh, unajaribu upuzi hapo mbwa wewe.
Wewe kwenda.
Baba akikubamba atakubaka.
Kwenda.
Huyu ananiambia nini?
Unasema nini pia? Ai.
Umejaza kibaba umbwa.
Utaanza kuona tunanyoa bure.
Sasa umbwa.
Kumbe alilipia dhambi zetu.
Juu baba anakupenda.
Huo baba. Huo baba kitu alinibamba nayo, unaweza consult, unacheki. Unaweza muuliza, rada tu hii time tunaweza piga nini hivi, tunaweza change nini. Ule wa last time ana wewe sema tu unataka kunyoa aje ni kunyoe. Alikuwa tu hivyo flat tumemalizana. But alikuwa anafanya kazi yake. Huyu mwingine sasa aliniambia sasa kuna base nyingine alikuwa anafanyanga massage.
Tuko kwa massage bro. Ulikuwa umesema amekuinvite massage. Oh jamaa. Mkono zake ni soft. Mi hajai ninyoa.
Mimi shai ninyoa, si soft vile.
Mkono zake, we tulia, we huwezi define softness bro, tulia.
Hey.
Guza mkono yangu.
Fuck, cheki.
Guza usipige
Mkono za jamaa naguza nini?
Simguze mkono yake.
mkono yangu.
We, mkono za jamaa ni soft.
Mkono za huyo jamaa.
Wasema tu.
Ako in love. Anashangaa atakataaje.
Ama mkono zake si ngumu.
Okay, nakuget. Juu nikaa yangu.
Si ati ni soft,
Nyie mnakuwa mmenyima kila kitu.
Nikaa yangu, juu yangu si soft but si ngumu.
Hivyo.
We tulia.
Example zote mbaya ni mimi tu.
We ujionangi.
Aje.
Ojionangi.
Aje.
We kwani ujionangi?
Sinajiona siko mbaya hivyo.
Unakanga, unaona wakiweza sema avocado imekomaa, unakaa hiyo avocado imekomaa, unakaa hiyo kitu imekomaa.
Wewe kwenda motherfucker na kaga nini? Avocado imekoma inakaa
Hivi. Bro ukaangi poa, we si appealing hivyo. Enye
Na vile mimi nafiligi hapa mimi okay sawa.
Huyo jamaa aliniambia hiyo bezi yake. Ai, hivyo ndo unajiambianga kwa kioo.
una feelingi hujamaliza hata unaogopa kumaliza.
Abu.
Una feelingi?
Hata uko proud.
Niko.
Ni
Hapa mimi ndo niko on bana. Ona guy with dreadlocks.
Aha.
Swagger on the side.
Sasa ati nini?
Swagger on the side nini?
But unaona hii kitu umeseti hapa, ngoma zote za huko Kitui, Machakos, hawa jamaa wanakuanga wamenyoa hiyo kitu.
Niliambiwa ni deadly bana na baba wangu. Oh.
Alikuwa nini?
Yeye aliniambia ni trapezium.
Mababa wote wanakuanga hivyo.
Hiyo ni trapezium.
Hiyo uko na kwa umeita hivyo leo ama?
Shida yenu mna investigate sana.
Huu ndio baba same mwenye ana massage. Anasema hiyo ni trapezium.
Hey.
Waja hata kubaka toka huko. Acha ujinga.
But story yake ilikuwa, alikuwa ananiambia mahali alikuwa anafanya same massage. Kulikuwa na unaulizwa before tuanze unaweza taka happy ending.
Na baba mwanaume.
Sasa huyo msee anasema
Unalenga.
sasa msee alikuwa anasema ukiingia kwa hiyo room kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anakuja kwa maziwa, kwa tu mado. Yeye alikuja akapigwa massage akamaliza.
Na mwanaume ama mdem.
Alisema anataka wawili, dem na chali.
Okay.
So kuliingia dem na chali kwa hiyo room ya massage.
At the same time.
Chalie ende kwa miguu. Dem abaki kwa chest cavity, thorax.
Boundary inaishia wapi? Boundary ya Charlie. Mi kama Charlie na kumasaji.
Magoti. Magoti. Ukianza kupanda juu ya magoti na kushoot.
Hatufanyagi hivyo. Hatufanyagi hivyo.
Niweza tusifike kwa magoti ama tukifika kwa magoti tukaribie
Mbona
Tunapanda kidogo.
thigh.
mwanaume mwenzako ukimshika above magoti na umtibu. Wewe.
Who are you?
Wewe sikujui jina.
Johnson.
Unless ni injury tunatibu. Mbona? Monty.
Juu hadi mimi mwanaume nikienda hospitali alafu daktari ni mwanaume anaanza hizo za ati sasa itabidi ushukishe suruali nipi.
Sawa.
Mimi niliachanga kwa shukushia suruali hiyo kitu.
Adunge tu longi.
Huwa na prefer base zingine.
Ati adu. Unasikia huyu jamaa vile ni mjinga. Ati adunge tu longi. Nasikia huyu jamaa ubo ni mshenzi azidi. Uboy. Na usikie jamaa vile ni mjinga hivi kuna watu wanampenda ati.
Sasa umeanza gani?
There's someone for everyone.
Hiyo pia ni kweli.
Lakini
Hiyo pia ni kweli.
hata mimi nilithink about it. Saa ingine Trevor na kuna msichana mrembo, unashindwa amekupendea nini?
Na kuanga vibe bro. Ukiniona kama opposite gender, unajua unanionanga kama same gender. Ukiniona kama opposite gender na kuanga vibe mbaya.
Juu kama Regan rafiki yangu, mimi nampenda, hata Kevin, lakini nashindwa wasichana wanawapendeanga nini?
Unajua hata mimi nilikuwa najiuliza juzi. Mimi najua ndugu zangu mnakanga vibaya. Mimi hata niwaambie tu ukweli. Dante anaficha hii kitu. Ndugu zangu wote wanakanga tu vibaya.
Mi nakaje?
Wewe achana.
Wewe toka umbwa.
Wewe uko mbaya. But mimi nilikuwa nakusema ndugu zangu wote wanakanga vibaya. Lakini ati wako na madem. Madem kwani siku hizi wanataka kila mtu. Monty hadi ameoa. As in what?
Hiyo kitu ilinishtua.
Nini kustua?
Lili likushtua.
Asa kuna mtu amekubali
Unaweza stuka juu ya vitu mingi juu ya kuoa. Kwa hiyo unaweza stuka na
mtu ulioa.
namba 1 unaweza stuka rafiki yako. Namba 2 mtu ameoa.
Ah, fuck.
Namba 3 kwa nini bado hajaachana na yeye?
Mimi najua tabia za huyu jamaa za kuamka. Tushaishi na yeye.
Za Monty.
Anaamka. Ndio leo tu wana nyamba nyamba.
Kunyamba kwani kunyamba ni makosa tena jamani?
But sasa unauliza nani?
Una.
Mtanajibu tu bwana.
As in kuna watu wamekubali kuona tu Monty maisha yake yote asubuhi.
Imagine.
Unajua ex wangu aliniacha ati na nyamba nyamba.
Hata mimi nakuacha, the fuck.
Wewe mbona kuacha Monty ampendani hivi?
Ana nyamba nyamba.
We bro, kaa kula tunakwambianga Monty, useme tu sahi.
Relax, unajua wewe
I mean, I love you bro.
Unajua hii ni season mpya, unajibonga, tunaanza tutakubali hadi 97.
Hey, sawa.
ni kweli. But mimi ex wangu nilifind out after niko na rafiki yake.
Aweni hawa wase.
Sa rafiki yake sana ananiambia ati
Ai.
Monty ni hawa wase.
Wewe ni sasa tukiachana na mdemu unaenda kudate rafiki yake.
Ati ukiacha Monty sijai kuonanga hivyo.
si mambo na kuonana.
As in, unaenda kwa best yake, una date.
Si kuenda.
Unajua hiyo kitu inakuanga petty as fuck.
Hiyo ni upuuzi.
Si about pettiness.
Ati sasa ati mwanaume inakuuma sasa unaenda una date best yake.
Best yake
Iko niuma.
Ilikuuma huwezi enda best yake haikukuuma.
Iko niuma jamani.
ilikuuma.
Huh? Wasema nini wewe? Huh?
Aze, sikuwa na mambo.
Monty ameniambia ako na jirani yake fulani mtoto wake uliakaa mzee.
Sasa ushaisikia mzee akilia? Sijapata hiyo chance.
Ya kusikia mzee akilia. Kuna mzee fulani alikuwa amekwamanga kwa mti mahali kwa kwetu. Alipiganga nduru. Ile ulikuwa umepanda kukata alafu alikuwa anaenda kuanguka. Mguu ikakwama. Sasa amehang. O jamaa alilianga tu vizuri tu. Vizuri. Mpaka unamfeel.
Sasa sauti so iko na bass ama ina change? Unacheki, unaona kama venye mtu huita paka, hata kama uko na bass utalia tu, itakuwa tu pus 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 pus.
Bro, unaipeka soprano. Ni ile kilio fulani unafeel ni deep, unafeel huyu jamaa
Si about kuvunjika pekee.
ako in pain.
Kuna vitu zingine amepitia.
Nimevunjika na mimi ni mzee.
Ako in pain.
Kuna vitu zingine amepitia.
Mumsaid. Hajadunda bado, si amehang sasa mguu imekwama. Bado hajadunda hata.
Za aliliaje unaweza mimic?
Wewe aliyako mtoi wa jirani yako. Mtu wa jirani yako uliaje? Kitu kaa hiyo. Kitu kaa hiyo. Wewe ni mtoto?
Si hiyo ni nyani,
Mimi hata mnashangaa.
We.
lakini hiyo ni nyani.
Wewe ni mtoi?
Ndo kitu surprising kwa hii story.
But kwa nini?
Acha tu nisijue.
Acha tu nisijue.
Anakaa kwa how old hivi?
Kama 2 years, 2 years na months kadhaa hivi.
2 years ananguruma hivyo? Hivyo.
Hata mimi nashangaaga tu Trevor.
Usiniite jina ukifikiri
Nikikuta jina unajua niko serious.
hautani convince.
Hata mimi nashangaaga tu, hey, kwani mnamfanyia nini?
What?
Lakini mimi nafikiria kutengenezwa choo za watoto kwa mall, kwa restaurant.
Unataka kwenda choo za watoto?
Hapana. Niliona kitu weird jana, siwezi taka mtoto wangu apitie hiyo kitu. Wenye wazazi tu husema. Jana niliona, ama acha kwanza niulize Monty. Monty.
Huyu jamaa amejiweka kwa wazazi.
Troy angekuwa
Usifanye Troy upuzi unataka kumfanya. Troy angekuwa
ngoja, sikia swali. Ngoja.
Ati angekuwa msichana.
Angekuwa msichana.
bwana.
Ni example the fuck.
Tumia mimi.
Sawa.
Nikipata mtoi dem.
Ukiweza pata mtu idem, si ndio?
Kwanza ndamuita Amad Diallo.
Ako una feel aje?
Una waste your time huyu.
Mtoto si ni wangu ama?
Ni sawa ni wako but tuna waste your time.
Wako si ni Troy.
Ni sawa sijakataa.
Wewe una
Umekataa kwanza kwa msichana. Acha nitumie wako.
wangu ni msichana anaitwa Ahmad.
Sawa. Sasa Ahmad akona
Nini mtoto wangu anakasirisha huyu jamaa?
Si umekataa wako atumike.
Nini mtoto wangu anakasirisha? Ni muite Enzo nini? Ah. Hii ni yangu na Monty, tunaelewana?
Huyu jamaa tunamsamea samea but ni sawa.
Hiyo kichwa.
Ah, sasa hii kichwa wangu vile nakaa sexy.
Usifunike. Funika hiyo shit.
Ka.
Nakaa sexy bro.
Funika hiyo shit.
Nakaa sexy.
Unaona ile ngoma? Nimetafuta milima mabonde sijapata mwingine. Hiyo kichwa inakaa milima mabonde sijapata mwingine.
Unajua hii ni ya wasanii. Hizi ndio ya za wasanii. Angalia Asha, utaelewa. Ukianza kuangalia angalia tu wasanii.
Sawa.
Utaelewa.
Umesema wewe ni msanii.
Sawa.
Ah, si mimi si msanii, but hii ndio ya wasanii.
Mimi nakufeel.
Ya ule boy wako ama stress kibari twanga.
Sijui jina yake but huyo jamaa alikuwa msanii mkubwa sana pale Kariobangi.
Unajua hiyo ngoma? Nina ma
Mlinisikizisha,
Na stress kibao
stress
mlinilazimisha.
uko downtown nafuatwa na karao, sina hata mbao ya kunitoa tau, na makarao wananidai shatao.
kule downtown nafuatwa na karao. Naomba karao ananidai shata. Acha nipige rap.
Sawa.
Ilikuwa kitu saa 11. Nilitokanga home bila tabibi kuno.
Bila. Aha.
Nilitokanga home bila wakidi kuno.
Yeah.
Ai.
Kuenda tao kwenda
Ai.
Ina kutafuta do.
kutafuta do.
Ai.
Nilikuwa nimesota sikukuwa na do.
Yuko do ya mfuko.
Hata kabob ndani ya mfuko. Jioni ikafika bila mi kupata janta juu. Mimi ni Mkamba, maneja Mkikuyu.
Ni yeah.
Ama bro, obo alikuwa mnomo wa Kariobangi.
Bro. Huo mse, huo jamaa alikuwa anaishi mahali hapo Kasabuni.
Wewe alikuwa boy wako.
Kwa boy wangu.
Lakini umezifeel.
Alikuwa anaishi mahali hapo Kasabuni. Unaona time jamaa aliimbanga hii ngoma nikajua anajua na mimi najua hii ngoma, nilifeel tuna connect.
Oh, tunaongelea nini sasa?
Hii ngoma. Hii ngoma. As in sikuwa naamini kuna mse anaweza kuwa anajua hiyo ngoma. Jua jamani huko Kariobangi. Huyo mse alikuwa anaitwa show zote.
Sasa ulikuwa unaona ni kama hizi grow.
Hiyo si shida yangu. Wewe kujua na wewe ni wa Busia.
Okay, but okay, najua si shida yako but wewe ulikuwa unaonaje?
Juu si aligrow hadi nikajua hiyo ngoma ama si ndo ngoma ifike Busia na maisha mse ameenda
Huyo jamaa
Na ma stress kibao.
global.
kweli. Huyo jamaa alikuwa huko Kasabuni huko Kariadudu. So magig za mtaani mtaani hivi alikuwa anazipata mingi. Juu ile tuite msee mwenye ana represent mtaa, alikuwa wase wana represent mtaa.
Dante alikuwa mbaya design. Aliniambia aliona watoto wa Ekodido wamevaa sneakers. Hakuamini.
Bro, sikuamini.
Ndio ujue Dante.
Mtu anaweza kuwa na sneakers mpya. As in kumbe kuna bezo wanauzanga viatu mpya.
Sasa inafaa ni mzee.
As in sasa si umaskini imeniweka kwa hiyo design.
Dante alikuwa mbaya. Huyu jamaa mwache avae hizi vitu.
Nilikuwa mbaya lakini nilikuwa mwache avae.
As ni wewe, acha kufanyike. Acha kufanyike tunaongelea mtu mwingine, acha watu wajue ni wewe. Sawa.
Lakini nilikuwa mbaya.
Moto unajua ndio ushtuke watu wamevaa sneakers.
As in mimi sikuwa naelewa venye mtu anaweza tembea na kiatu safi.
Uko mbaya aje?
As in si hivyo.
Sasa atembe na kiatu chafu.
As in, mimi nilitoka home yangu ikiwa safi, lakini mashughuli zangu yani mali nimepita amekuja na gari bro.
Unajua wewe ni wa kutembea tembea. Huyu ametembea. Wewe
Imagine sikuwa naelewa eti hadi kwa music video ati mtu alipanda kwa kitanda na kiatu.
Ulikuwa na cheese, si ndio?
Nilikuwa na aje hiyo inawezekana aje?
Kiatu inafaa kubaki nje, si ndio?
Kiatu iko nje.
Mimi nakupata.
Nilikuwa mbaya. Unajua kuna vitu zingine unaweza kuwa maskini ukose kuelewa.
sijui.
Si ndio huyu mjinga alifanyaje? Aelewi ati samosa ya kwanza ilikuwa ya ndengu.
Samosa ya kwanza ilikuwa dengu ni kusema nini?
Samosa ya kwanza ni ya ndengu na usiniambie kitu.
Kwani samosa zilikuwa za nini huko kwenu?
Samosa
Samosa ilikuwanga ya waru na pilipili.
ya nyama mzee.
We uongo.
Ramu kuna nyama. Nyama mtakula ya
Mota mota nini bwana nyama?
huyu jamaa anasemanga nini? Samosa ya kwanza zilikuwa ndengu.
Hadi unasema samosa na
Si ndio? Samosa ilikuwa ndengu.
Wewe unasemanga nini?
unajua hiyo kitu ya samosa, unachikia hadi
Umenirarulia balaklava umbo ya samosa wewe.
unajua hiyo kitu ya samosa. Hiyo kitu ya samosa, hao wase walichukua tu concept ya venye mincemeat inakuaga, inakaga iko na tu.
Wasoa gani?
Wase wanaunda samosa. Walichukua tu hiyo concept, wakachukua kitu cheaper. Kitu cheaper of course yenye inakaa kama mincemeat ni nini? Ni dengu.
Monty, Monty, ulianza kula samosa lini?
Samosa ya kwanza iwezi kuwa ya dengu.
Naweza taka kujua.
Akiwa mtu mkubwa.
Kitambo.
Unaweza kuwa au kukula
Mjinga kitambo
Bwana,
samosa juu uko na
gani?
samosa nimeku kwani ponda hakuna
pesa ya kukula samosa.
Acha
samosa bwana?
Labda
nikwambie kitu bro, samosa ya nyama inakuanga 40. Monty angetoa wapi 40 anunue samosa?
40 kitambo 40.
wewe ungetoa wapi 40 wewe?
Nyamaza. Ungetoa wapi 40?
Nilikuwa natoa mbao na nakula ya nyama.
Wewe kwenda. Huyu jamaa alisave
Ungetoa wapi?
Kwenda.
kununua headphones.
Sasa hiyo. Hiyo sa dad.
Hapo unajua uko mbaya.
Sasa mimi
Sasa hiyo
sasa mimi kusave ni buy headphones sasa. No.
inaingiliaje kwa samosa sasa?
Hii kitu nilikuwa in private.
Uliwaambia?
Sasa ni kitu naambia wasee hivyo tu in public tu. Juu utaki kushindwa. Kwenda huko. We fucking.
Monty.
Ah, fuck. Juu hadi mimi
Samosa za kwanza zilikuwa za ndengu.
na huwezi niambia kitu.
Wewe unajua wewe unaongelea majuu at the founders of asi si vitu zake za history.
Maju gani huyu?
Kwani si ya samosa ime?
Unaona wewe unauliza Google.
Kwani si ya samosa imetoka wapi?
Ilikuwa kwanza inaitwa sambusa.
Bwana.
Ilikuwa itwanga sambusa. Samosa sasa
Bwana.
Nyama ndio samosa.
nyama ndio ilifanya ikawa.
Hata msikii hiyo mbuse na sound tu kuna nyama.
Usikia? Unasemanga nini?
Unasema nini?
Unasemanga nini? Unajua hapo wewe ndio mzazi, acha ujinga.
Manze.
Sasa inaongea tu kama msee ya kumachua. Semanga nini?
Sawa, sasa machuni mzazi.
As in wewe uko na uko
Hakuna. Hiyo sasa ni nini? Sasa hiyo ni nini?
as in wewe jiulize tu. Hiyo nini umesema?
Hiyo ni nini?
As in kwa heshima yako tu, yani kama mzazi.
Acha tuongelee kitu kingine. Huyu ananiharibianga mood sana huyu.
Ni mtu mjinga. Sasa ati Monty.
Hiyo ni nini? Wewe pia, wewe naongea peke yangu kwa hii podcast.
Hiyo mapua imesimama.
Ndaongea peke yangu.
Sasa nilikuwa nakuuliza. Mtoto wako amekazwa na haja na mtoto wako ni Ahmad.
Huyu wa kike, si ndio? Ahmad Diallo.
Ahmad Diallo.
Ahmad.
Ahmad Diallo.
Huyu Ahmad wako simjui.
Wako anaitwa Ahmad.
Ahmad Diallo.
Sasa Ahmad amekazwa na haja. Ako 4 years and below. Unajua watoto venye wanakuanga wa chiki chiki.
Ni kadogo.
Sasa uko kwa mall, unampeleka kwa choo ya wanaume ama ya wasichana?
Kama ni mtoto wa kike tunaenda ladies. Hao mademu watanisamea. Mimi nimeleta my daughter.
Utaingia choo ya ladies?
Yeah. Unataka nipeleke my daughter gents?
Mimi nauliza tu.
Hata mimi nauliza. Unataka nipeleke my daughter gents?
Ngoja, unajua see where I'm coming from. Jana.
Where coming from?
So yesterday nilikuwa nimeenda tu mall ingine kwa hapa West. Nikaenda choo.
Unaenda mall kwenda choo.
Kama ni West tuseme hata washroom.
Sawa. Nikaenda huko Glock room.
Juu umesema inakaa ulikuwa umekaza tu ukiwa West.
But nilikuwa nimekazwa.
Ulikuwa umeenda mall kususu.
Azizi.
Uko umeenda mall kufanya nini?
Nilikuwa na mashughuli, nilikuwa
Ulikuwa umeenda kufanya nini? Tishi imesha nyumbani. Unaenda kudenki kwa mall.
Azi.
But mimi nishaifanya hiyo kitu though.
Nilikuwa naenda kujaribu kuchange line yangu.
Nini?
Nasema siri za watu wengi. Watu wengi tumeenda mall kudenki na kususu.
Nini?
Sasa si huwa anajifanya ni hizo tabia zake ati ajui samosa ya kwanza ni ndengu.
Sina ame nataka kujua
Kujifanya fanya hizi zako za ujinga
Acha mchezo
yako, wewe ulienda mall kufanya nini lakini?
achana nazo. Wewe yani tumeenda na wewe tu.
bana.
Ni sawa. But wewe ulienda mall kufanya nini?
Alienda kususu.
Mimi nilienda mall, nilienda kuchange line yangu ikuwe eSIM.
Sawa.
Alafu
Mimi nakuamini ni sawa. Acha, sasa ndafanyaje sasa? Na sikuwa.
Alafu kulikuwa na ubuda aliingia kwa choo na mtoi wake mdem. Aliingia gents na mtoi wake mdem manze.
kwa gents.
Sasa wanaume tuko hapo urinal pale tumeangalia hiyo side, alafu hiyo side nyingine sasa kuna hizo malizo choo ziko. Anapita tu na nyuma yetu tu. Wewe unajua tu ushaienda tu choo ya machali vizuri. Si ushaienda?
Akazini sasa kuja anauliza nini? Mwambie bado.
Okay, sijaenda zinakuwaga wapi basi?
Bado hajaenda.
So kuna kuanga na gents. Uko ni mali machali huenda. Manze sasa wanaume wanatingiza tu vitu zao na huyo jamaa anapita tu na mtoto wake manze anaenda kumtafutia choo. Mimi nilifeel weird. Na feel kunafaa kuwa na choo za madem.
We mbona ulifeel weird?
Kwa sababu mimi nikiweza kuwa na mtoto wangu mdem siwezi taka atembee nyuma ya wanaume wanatengeneza makende.
Oh, ulifeel weird. Ulifeel
Wewe.
I feel wiu, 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 wiu.
Will feel weird as a parent, si ndio? Si ati as in msee mtoto anaangalia. Oh. Niko na wewe.
As in mimi naomba tu manze kukuwe na choo za watoto.
Isa unaomba nani?
Serikali na jamii yote kwa ujumla.
Okay.
So kukuwe na ladies, gents, children.
Yes, kama venye kuna za viwete za watoto.
Sasa za watu hii pia zikuwe na agenda.
Za watoto hii pia ziko na agenda.
Sasa girls and boys. Nasikia manifesto zenyu.
Juu jana mimi niliona kitu ya maajabu sana na kichwa yangu karibu iniume. Na nikaenda nikiuliza kila mtu, ukiweza kuwa na mtoi wako unaweza taka aende gani? Juu mimi sitaki mtoto wangu agrow akijua eti wasichana wanaweza ingia choo za wavulana.
Mi of course naweza taka nikiona mtu mdem aende kwa za madem as early as possible.
Si ndio?
But sasa what if kama kwa hii situation nimeenda huku kwa madem kumejaa ama wananiangalia weird.
Umejaa. Shauri yao. Shauri yao. Hii kujaa ningekutetea. Ati wanakuangalia weird. Sasa inakupunguza nini kwa mwili?
Nasikia
Juu mimi nilijaribu ku understand argument ya Trevor.
Bala poleni.
Juu mimi nilikuwa namwambia ingekuwa mimi ni mzazi. Mfano Monty
Mfano katika sentence.
Ati mfano ni
mimi ningekuwa mzazi wa mtoto msichana.
bana nitumie tu. Nitumie mimi.
Kwani unasema Dante ni tasa nini?
Asemi hivyo unaona? Hivi ndo mnapelekanga watu.
Si amesema angekuwa. Oh, hadi umeua probability.
Haiwezi, basi sijasema vile wewe unasema.
Sawa basi.
Mimi ningeenda kwa choo ya wasichana niombe mtu nimuulize, jamani dada, unaweza saidia mtoto wangu msichana anataka kwenda choo.
Haja.
Trevor akaniambia,
Uonangi wale wamama wanaendanga na watoto?
sasa Trevor akaniambia hii ni from kama wewe mzazi, kama wewe venye unapenda Troy, unaweza mtrust na mtu mwingine anampeleka choo.
Hapana.
Siwezi of course.
Alafu
Hata wewe tu siwezi kuamini.
Sasa hiyo
wewe ulikuwa una speak from a whole perspective. Ongea kama mzazi.
sasa unanionea nini?
Wewe unaona ukiingia huko tuna mademu wengi.
Sasa unataka kuassume.
Hata sikuwa nikuchape.
Oh, inaana. Hey mama.
Hata sikuwa nikuchape usikii.
Awe nasikia. Hey.
Nani unachapa?
Ai ni chapa kweli.
Sawa. Bro.
Ni hivyo.
Lakini mtengeneze choo za watoto please.
Mtoto mfunge diaper.
Pana, wanafaa wajue wakiwa wadogo wanaenda wapi.
Kweli.
Jumi sijaingia kwa ladies.
Ujenge kwa ladies.
Hata mimi sijai.
Okay, wewe ninaweza kwa sikuamini.
Mimi sijai ingia ladies.
Monty aongei.
Si ndio maana nilikwambia.
Kwani kila topic lazima
Ila kwe. Ongei hapo. Kwani ushaienda? Ushaingia ladies?
Mbona unasema na aibu suitikie tu shai?
Kufanya ulikuwa unaoshanga ama ilikuwa kazi ama ilikuwa kazi ama uliingiaje ladies?
As in, ama uliingia, ulijipataje? Ulikuwa unatengeneza, ulikuwa mjengo
Ilikuwa tu kitambo.
Mjengo ama plumber ilikuwa ina leak.
ama
Ulijipata aje ladies?
Ilikuwa tu kitambo.
ulipeleka mtu?
Sijauliza ilikuwa when.
Ulienda kutoa mtu? Ulienda kutoa mtu ladies?
Sijauliza.
Hapana, ni kuenda tu ladies tu kupeleka mtu aende.
Ndani ya ladies. Sawa.
Ukaingia naye ndani.
Kwani hii hapana.
Mkatoka after like 30 minutes ndo.
Kungoja tu alafu you know. Sikuingia hiyo serious hiyo yenyu hiyo yenye mnafikiria.
Yetu ni gani?
Kuna yenye mnafikiria.
Mimi nafikiria tu kuingia.
Juu mna insist.
Sawa.
Lakini tupewe freedom ya kutusi shetani kwa maombi. Hii nimefikiria tu. Juu mi kuna siku nilikuwa naomba alafu na feel shetani anafaa kutukanwa vitu mingi.
Sasa Monty, mbona nikisema shetani
Shetani we ni umbwa malaya, unadinywa vitu serious. Si eti nakukemea.
juu nikisema shetani motherfucker, wewe unakasirika nini?
Utakasirika.
Unatetea shetani?
Mimi simtetei.
Juu utapata nikiimba ngoma kaa hiyo, yenye nakashifu shetani, watakataa ati si
Mimi
Eti si gospel.
gospel. Na mi yenyewe natukana huyu jamaa, namtukana na mwingia rogue mbaya, shetani umbo motherfucker.
Mimi na feel hivyo kuhusu shetani, mimi na feel hivyo. Enda udedi shetani, wewe ni umbwa.
Kende.
ufai kutusi shetani, unafaa kusifu Mungu, unaona?
Ni sawa, hiyo sitatoa ngoma next.
Hiyo na ngoli yetu kwa watu wa
Ni album bro, kwani ngoma mtu anatoanga moja?
Hapana.
album ngoma ya kwanza inafaa kuwa nini? Kusifu Mungu ama kutukana shetani?
Okay, hii ni ngoma ya tatu basi.
Ya tatu fika ya nne.
Mtakataa kuicheza mainstream.
Shetani dedi.
Na mimi nilikuwa natukana shetani.
Juu mimi na feel ukiomba, unasikia venye watu huomba shetani, pati ya shetani.
So wanasemaga don't be vulgar.
Nani anasemanga?
the society.
Unavyo tunasifu Mungu, shetani anafaa kupata tu opposite ya hiyo ya Mungu.
Sawa. Juu tunasifu Mungu, si tukumbuke uje, tukumbushe huyu jamaa kidogo ni matako.
Huyu jamaa pia kwende.
Ai.
Shetani wewe ni matako, matako, matako.
Shetani wewe ni matako.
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 Hata nyinyi mnajua ni ngoma gani. Mnajifanya.
Ni ngoma gani?
Mnajifanya ni kani ngoma yenu mmeunda saa hii.
Ngoma gani hiyo?
Nyinyi mnajua. Mimi sitaki kupigwa.
Kwaga mtoto mjinga.
Tutukane shetani vizuri tu. Mimi kwanza nataka nikiomba namuita majina mbaya mbaya zenye sitaki mtu aniite.
Kwa mtoto mjinga. Lakini wadau, ni kwanza nigi Trevor anakuwa serious na chakula. Kumbe Trevor yuko serious na food at all. Hivyo vile unamuonaga tu.
Vile ananionanga ni aje?
Anajua.
Ni aje? Unanionanga aje na chakula?
Naona wewe ni mtu mwenye ukikataa chakula wewe ni mgonjwa.
But si kila mtu anafaa kwa hivyo.
Mimi nakuonanga hivyo. Mimi sijui kama kila mtu but umeniuliza venye mimi nakuona.
As in, mbona unakataa chakula na wewe?
Wengine wanaona juu ameshiba.
Wewe unakataa chakula na wewe si mgonjwa.
Juu labda nimeshiba.
Ulikula saa ngapi? Ulikula saa ngapi?
Nishaenda na Trevor base zingine. Tukaa tumetoka kula. As in si eti ile ya kuonja. Si hatukuwa tuna snack, tulikula tu ugali na pork vizuri.
Kabla mtoke.
Wakamuofa tu pilau.
Sasa unaweza kataa pilau ati ulikula ugali na pork.
Nikangoja Trevor akatae.
Pilau.
Unaona hiyo sura?
But aliweka zile comments za, ai, weka tu kidogo. Alipiga hizo comments ama
Huyu. Huyu.
Monty, pilau ni yeketu, acha chaweka kidogo.
Anatumianga.
Ni pilau bro.
huyu jamaa hadi kwa time fulani ameniambia ati, Monty, mimi napitia kwako, nataka tu kukutumia do. Tupike tu kwako. Akaniambia wewe chagua kitu ya kupika. Nikamwambia, Trevor, mimi na feel tukule pilau. Trevor akaniambia bwana, wacha mchezo bwana.
Yaani mjinga. Ati anataka twende dinner kwake alafu apike pilau. Friday.
Sasa pilau iko na shida gani?
Si ilikuwa Friday? Friday pilau usiku Friday.
Iko na shida gani?
Si siku moja tu unakula, najua.
Hakuna. Mimi mnajua Friday, mnajifanya. Mnajifanya. Wewe hujui Friday wewe?
Sasa Friday imefanya nini sasa?
Tequila ipate pilau.
Trevor unakuanga na tamaa. Trevor.
Unaweza wekea tequila pilau. Pilau tequila.
Hata ingi.
Pilau tequila.
Hiyo vita ni unmatched.
Tequila pilau.
Abusikia pork tequila.
Unasikia? Unasikia? Ugali mbuzi tequila, unasikia? You feel me?
Unanipata? You feel me before?
Umeona vile pilau ingi?
You're ringing the bells.
Pilau kunywa chai
Hey.
But kuna mse tulienda kwake birthday party, mimi nilienda.
na ulale. Monty, unaweza na birthday party ya mtu na yangu kujangi.
Yako si nilikuja nikakupea msumeno. Ilikuwa nini? Tisho ama msumeno?
Unauliza nani huyo?
Wewe, ilikuwa nini?
Birthday ni ya nani?
Ya Trevor tulienda na wewe.
Ukaniletea nini?
Tisho ama msumeno kati ya hizo mbili.
Na uko proud.
Si gift.
Sijasema hivyo, nimeuliza.
Gift ufai kusema ati kitu.
Nimeuliza tuko uko proud. Mimi sijasema si.
Ai, niko proud.
Ni hivyo tu sawa, tuendelee.
Niko proud.
Sawa.
Wewe unaniangalia kama uko proud.
Mimi siko.
Hauko feel fit?
Huyu mse aliniletea kikombe lakini sijui mbona ana feel, sijui mbona una feel hivyo na uliniletea kikombe.
Kwa nini?
Kati ya kikombe na msumeno ili mtu akuletee.
Msumeno.
Okay, sikuulizi kaa wewe Frank.
Si kama mtoto wa fundi.
Si kama mtoto wa fundi.
As in, mimi nakuuliza tu nijue.
Hii jibu kama a normal human being.
As in, tunapiga tu story uniambie kama ina make sense.
Sasa nimejibu basi.
Jibu kama tu mwanadamu wa kawaida.
Wa kawaida.
Mbona ni influence?
Okay.
Siku influence.
Okay, huyo jamaa alifanya nini basi niambie. Juu na kuinfluence.
Huyu jamaa tulifika tu birthday yake iko on.
Ni mwanaume? Mama.
Lakini umemuita jamaa akaipoa.
Mdem.
Mdema ama mama?
Mdem.
Dem kweli.
Ako chini ya 28. Okay.
Okay.
Mdem.
But mbona umemuita jamaa? Unajua ndio uite mtu jamaa kama kitu ya
Ndo ukose mdemu muite jamaa inamaanisha kuna
kwanza.
Asi mtu sijamuita.
Juu kuna shodi, kuna vitu mingi za kuita msichana, but ndio ufikie jamaa.
vile sura yake.
Stay focused, msikwage hivyo.
Hapana.
Stay focused.
Kwani ana watch?
Si leo.
Stay focused.
Ni jamaa basi. Odem penye huko wewe ni sura mbaya.
Usikwage hivyo.
Mimi naambia tu mtu kweli juu unamficha.
Usikwage hivyo.
Ni mtu wa maana.
Sasa udem nini?
Anakukopeshanga.
Kama umemtetea hivi inakaa deni.
Nisipige story sasa juu niko na deni.
Endelea tu na huyo jamaa wako, huyo mdem.
Okay, sawa, sawa. Kumbe ni kweli.
So odem aliwa invite birthday.
Udem tulienda birthday yake. Kuko on nini hapo hivyo. Kwanza tukakula kidogo kidogo shots.
Unaweza sema mlikula nini ama ni confidential?
Tulikula pilau.
Pilau tu hivyo tu dry tu.
Pilau tu na kachumbari.
Pilau na kachumbari. Okay, sawa.
Tukapiga shot. Tunafurahia. Ikafika time ya ai kata keki.
Kukata keki.
Birthday girl akakata keki tu vizuri. Akaekea saa kila mtu. Kwanza yeye akalishwa kwanza, tukalisha birthday girl. Alafu saa akakata saa ile yake ya kulisha watu. Akalisha watu alafu akacha. Amekata kama kuota ya keki.
Ya kugawa, ya kulisha watu.
Amekula na kuota yeye amekula na akalisha watu ile moja moja moja.
Amekula quarter. Oh, hiyo quarter
Oh, kwa hiyo keki
Kwa hiyo
hiyo
yote.
quarter.
so three quarter imebaki.
Three quarter ndio hii hapa kwa meza tunaiona.
Saa hii.
Hii three quarter si bado tunaiona tu hapo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo akalia ati wacha niweke hii kwa fridge. Tumalize hii. Iko kwa sahani, juu kuna yenye kwa sahani kidogo. Akika three quarter
Kwa fridge.
Kwa fridge.
kwa fridge. Sasa tumetulia tulia tu hapo kidogo, sasa tunajua saa sisi tumeweka three quarter. Hii watu wanauma uma kidogo.
Hii tuikimbize, kuna kubwa.
Akashika kalia ati kuna mtu hajapata
Akachukua hii sahani ya kidogo.
hii.
Hii ya kidogo. Hii yenye ulijua ni ya kila mtu.
Three quarter iko kwa fridge.
Kuna mtu hajapata.
Kila mtu amepata.
Na kila mtu amepata. Juu mimi napenda blackberry. Mimi napenda.
Nini? Nini hiyo?
Tumia tu mic usiniangalie.
Akasema mimi napenda hiyo flavor hiyo keki.
Ni simu.
Blackberry. Odhiambo.
Ni simu ama keki?
Akachapa chapa tu akitupiga tu story tu. Alafu yeye anapiga story tu, anapiga tu story.
Akikula sasa amejibebea.
Aye anaichimba chimba tu pole pole tu. Kumbuka sisi tulionja onja tu kila mtu one, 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 one. Ile ya birthday girl anawalisha.
Alafu pia tukumbuke three quarter iko kwa fridge.
Hiyo unaongea
Three quarter iko kwa fridge.
Hiyo tufai kusahau.
Akatupiga tu story tu, akipiga tu akipiga tu, oh, when I was a kid in my place we used to nini upuzi.
cheki. Nataka kujua Monty, hii story ukitupigia unatupigia from angle yenye walikunyima keki ama unatupigia tu story?
Utanipata tu. Akamaliza tu alafu akasema tu ati, sasa tupige tu shots tu sasa.
Pemefika. Keki ni keki imeisha.
Sasa aliniconfuse kidogo lakini keki tu three quarter umeweka kwa fridge at birthday girl, juu birthday ni yako.
Sasa juu birthday ni yangu, unataka nani akule hii keki?
But mimi lakini Trevor, utamu ya sherehe, kuna sherehe zenye keki ndio ina standing out.
Alafu hii yenye umebakisha hadi pia unapiga.
Harusi, birthday, anniversary. Kama kuna keki hatuhesabu kitu.
Unajua anniversary. Haya, iko on.
On. Unalearn.
Yeah. Surprise.
Umeanza kupata pata. Okay. Sawa.
Makofi.
Acha wivu.
Wewe ni hater, what the fuck.
Acha wivu.
Ndio maana walikunyima keki. Tama. Kuna sherehe zenye zinatakanga keki.
Sawa.
As in nikikula keki ndo na confirm nilikuwa
Nini? Ushatamani keki?
ndio unajua nilikuwa sherehe fulani. Ni kama kwenda club alafu kose kulewa. Unaona kuna kitu umemiss. Same na sherehe kama birthday. Ukitunyima keki hata hakukuwa na birthday.
Bata kuwanyima. Si kila mtu alionja.
Trevor, nikiweza kuhapa na keki ni
Kidogo tu, kidogo tu. Acha tu nimalize hii investigation kidogo tu as the DCI.
Okay, detective
So keki si alikupea, ulionja.
nilionja bite moja tu.
Kitu hamjui ni mkienda hizi masherehe kama ni harusi nini nini birthday, keki unange ati kukula bro.
Kidogo.
Keki unananga kuonja. Hiyo kitu watu hufanyishwa si kukula. Ingekuwa kula kila mtu angekuwa anakulanga yake. Sasa usione keki ufungue tumbo.
Trevor, mimi saa hii mimi kuna harusi zenye nilienda sikukula keki, hata nikiona wase wakiteseka kwa marriage yao najua ni jua walininyima. Najua ni karma hiyo. Karma iliwashika nyinyi.
Ujazo baridi.
Sikukula keki kwa hiyo harusi yenu.
Wewe tulia. Tulia.
Si kila mtu alionja.
Kila mtu alionja.
Unaongea tu kama mtu mchoyo mwenye ataenda kukula keki yake baadaye.
Alafu tulia. Birthday ni ya nani?
Unaona huyu jamaa venye anapenda kukula.
Birthday ni yako.
Birthday ni ya
For example.
Birthday ni ya nani? Kwa nani kuna keki kwa birthday?
Kwangu.
Juu kwa Monty.
Nimejiwekea 3/4. Si ndio?
Umejeka three quarter. Kwa umesikia kwanza? Umejeka three quarter. So sasa tunashare quarter. Quarter.
So hii quarter nishawaonjesha onjesha.
Quarter.
Nakula hii ingine nikiwapigia story.
Hii kwa kota ya kota.
Enye bado kwa hii quarter tu, bado kwa hii quarter.
Kwa quarter.
We feel to your story.
Birthday ni yangu, keki ni yangu. Mnataka nani akule hiyo 3/4?
Wewe unataka nani akule?
Si mimi, ndo maana nimeweka kwa fridge.
Hii Trevor hata huwezi ai Trevor.
Na kwa hii story Monty, hii keki.
Wewe ni mchoyo tu.
Kwa hii story
Ngoja Odem alikuwa mnono. Nilijua, Dan nilijua. Ni mnono.
hajajibu. Hajajibu.
Ukishaona mtu alizakani mnono uangalie juu.
Oh, unajaribu kumuona atoshei kwa thoughts zako.
Juu mtu si mnono ufikiriangi.
Okay.
Ufikiriangi. Unajibungu tu haraka hapana.
Odem ni mnono, case closed. Hizo
Alafu mi nataka kujua pia, unajua kuna zile birthday zenye tuseme kama Trevor alibuy birthday cake yake.
nilijibaia.
Alijibaia, as in ilikuwa keki yake yeye anajibaia. Na kuna ile yenye sisi kama friends tumeenda tukabuy keki tukaandika hapo juu ya Manchester, juu anapenda Manchester, tumemletea hapo juu tumeandika.
Na kuna ile yenye mmenibaia mkakuja nayo. Hiyo tutakula wote.
So hiyo ilikuwa gani?
Ilikuwa yake.
Thank you. Kesi hakuna kesi hapa bwana. Keki ni
Hujaleta kesi kotini.
But unajua Dante, ka keki ni yako, birthday ni yako, fanya peke yako, weka candle moja, puliza ukiwa kwa giza peke yako. Kata kule keki, si ni yako, si una feel ni yako hivyo.
Sasa nikwambie kitu kingine pia Monty.
Si ni yako hivyo. But si unanipata lakini.
Ni kweli niko na wewe.
Si ni yako hivyo. Hiyo piga peke yako. But kama will take time kutu invite kwa birthday yako. Manze hii day ni birthday yangu, kujeni, tokeni, tunatokea, tuna kusifu sifu hapo birthday girl, nyofocheta. Bwana, tunakula keki na wewe.
Cheki
Ndio maana tuko
Na Monty pia
tena, naweza
hapa.
kidogo tu.
kuuliza.
Monty unajua pia birthday invite si lazima.
Mi nataka tu kujua pia Monty.
Si lazima uende.
Of course lazima niende.
Lakini si ulishakuja. Sasa fuata program.
Lakini tuseme ni birthday Trevor ni birthday.
Sasa program ni ya uchoyo.
Umse amesema vizuri alikuletea tishu na msumeno.
Aleta moja, si ati zote, one of them.
Tuseme hata ni zote.
Ni msumeno.
Niko sure hizi leta tishu 10, ilikuwa kama moja, roll moja. Tuseme tu example.
Issue nilimjazia kwake, huyu ni mkunifu.
Ha?
Una feel aje?
Kidogo tu.
Nakupiga kidogo.
Nimekazwa. Ai. Nimekazwa.
Juu mi mkiweza kuja kwangu eti ni siku ya birthday yangu na nimeandaa sana, alafu eti unaniletea msumeno. Sasa msumeno, una feel aje kuhusu kuniletea msumeno? Hiyo keki yangu trikoto naeka.
Lakini pia udem kitu anafaa kunotice, ye pia alilisha watu ati pilau na kachumbari. Ape watu keki.
Si ndio?
Tulia, ulienjoy food unasema nini? Si umesema hapo una furaha pilau na kachumbari. Uko on.
Nini sasa una jam sasa? Amekulipa nini? Nini?
Agawie tu watu keki. But keki ni yake. Mu unajua hata harusi yangu hiyo keki nikiamua sikati hakuna kitu mtadu.
But unajua kuna vitu zingine sasa najua keki ni yako. Si hatusemi ati keki si yako. But kuna vitu zingine zinafanya tunashangaa. Unanipata? As in, si ati ukitupea keki inaacha kuwa yako.
As in, wewe ni nani?
Ni usikii ni yako tu.
Haitakuwa aje na mlikula.
Juu tuseme kama ile siku ya 97 Reasons, ile siku tukikata keki, tukikata kapesi kadogo tupe watu, alafu hiyo ingine tufunike tuende nayo home.
Aje.
Hiyo nini?
Sasa watu wangekuwa
Hamkufanya hivyo.
tukufanya hivyo.
Mwanza kwa week.
Hata nipo.
Ungekata kanusu tuende nayo.
Ehe. Unaona ngadi, lakini keki ni important, hebu think about it.
Ni sawa.
Hadi kwa harusi ati kuna kwanga na side ya kina baba wanapewa keki yao, wase ya kina mama wanapewa yao.
Keki yao kivyao.
Ndio ukirudi huko wajue enyewe ulikuwa harusi, haikuwa story.
Na Monty si ufanye harusi tukule hiyo keki ya side ya kina baba.
Manze, the fuck.
Ya kina baba.
Hakuna rafiki yangu anaoa
Mbona kwani budangu amededi nini?
Budako hizi ni makeki. Nimesema tukule keki ya hiyo side ya kina. Si keki itakuja hiyo side yani.
Mbona nyinyi mko kwa kina baba?
side ya kina baba.
Naweza kuwa wapi?
Kwa kina bwana harusi.
Si ndio wewe? Kwani baba akose wewe huyu jamaa?
Huyu anasema nini huyu? Si,
Kwa harusi hiyo ni kitu ampati. Ndio maana mtafanya harusi. Kwa harusi
amesema samosa ya kwanza ilikuwa ya demu.
Hakuna.
ona. Kwa harusi kina baba ni kina baba kivyao. Wa kwa kina baba.
Si kenye huyu alisema. Akisema huyu ni vile ajuangi kubonga.
Wewe umekuja na mimi kwa
But akisema kina baba anamaanisha bride, kina mama groom. So the bride side wanapewa keki yao, the groom side wanapata keki yao, kuna keki ya kukata.
Sawa. Sawa basi. But sawa ndafanya basi juu umenilazimisha. Juu mimi nataka kufanya harusi. Mimi nikikuwa honest.
For real.
Ya, oh, okay, waja blink twice, blink twice kama ni Mama Troy alisema.
Tuliacha tupanga, acha tupange harusi. Amekuthreaten, kama amekuthreaten blink twice.
Kama ni yako usifanye kitu.
Amefanya ulimi hivi, walimtishia.
Okay, hiyo si ya Mama
Si
Kwani mtu
Troy.
idea yake.
ana blink na ulimi siku hizi jamani?
Okay.
Aya, kublink ilikuwa ya huyu.
Kama uko safe ni show.
Si sawa?
Juu harusi mara mingi mimi
Uko safe.
Kon, mimi nataka harusi.
najuanga ni ya super. Tuvae suti.
Waja kutishia.
Hapana.
Walai ni yako tu na roho yako safi.
Umevaa bomb.
Actually ni mimi.
Umevaa bomb.
Amekutishia?
Umevaa bomb.
Sawa.
So unataka kufanya harusi inakaaje Monty? Acha sasa tupange tu sasa.
As in wewe ukifunga macho, juu mademu ulizwa hivyo.
Sasa bado kaa dakika 10 tumalize tu hii story sasa.
Mademu ulizwa ukifunga macho.
Sasa unauliza swali za mademu ama?
We acha kuuliza Monty za madem.
Juu unajua.
Na wewe pia na madem ni nini? Si ni harusi ya Monty. For once be happy for your brother.
Huwezi fresha mademu wote.
Ai we unaweza. Unasema nini? Unasema nini hadi wewe?
Sasa huwezi fresha mademu wote.
Unaweza bana. Wewe aliambia nini?
Hawezi.
Si tembea na mimi nadhani utaona.
Tembea na mimi utaniambia.
Utaniambia. So So hii harusi yako unataka kuifanya Kenya ama tuifanye wapi?
Unaitakaje?
Wewe ukifikiria unataka kuifanya wapi?
Kando ya beach, unaitaka huko Nakuru?
Nikifikiria
Omera tukimidhogi bwana.
Shit.
harusi ni ya nani? Dan.
Harusi ni yako Frank.
Sasa kwa hiyo harusi yangu mimi
Hey, umeichukua.
na feel number one, sina specifics but number one nikuwe kwa island, ni limit kwanza watu wako na kelele ya kukuja
Okay, Island, Kenya.
Okay, island. Siuandike island.
kwa island.
Island.
So island kwanza, juu ya Kenya si safi.
Alafu acha tuende location.
Juu Migingo si safi.
Ya Kenya Migingo imejaa.
So hatuwezi enda hiyo. So inamaanisha hii harusi itakuwa nje.
Sasa unasema nini bwana? Wewe unaharibu tu harusi.
Mi niko tu kwa wanaitwanga aje committee.
Juu
Committee tunasema so haitakuwa Kenya.
kufanya harusi Migingo, mi sikuelewi.
Kumbe komiti haina kazi basi.
So tuseme hii ni island gani? Seychelles.
Tuseme kama Seychelles,
Ushelisheli.
Sheli, sheli, sheli,
Ushelisheli.
Usheli. So number 1 ya harusi ni uinvite, lazima uko na passport.
sheli, sheli. Ai mama.
Tushatoa watu hapa tu ndani, watu wamebaki.
Mimi nataka kujua tu kwanza nani anaenda hapa ndani kwa harusi, hata labda mwenye harusi haendi.
Oh my fucking days.
Wapi ndani?
Kumbe harusi yako uendi. Juu Seychelles utaendaje? Ndio kitu anasema.
Ndio kitu anasema. Kwani Seychelles watu waende aje?
Si wana fly na unajua inataka documents.
Si tutafly tu. Ni sawa? Najua saizi kwa sasa wacha ndugu yangu, no.
Si sawa. Unajua harusi ni yako, siwezi taka ubaki.
No ndugu yangu.
Ni kama wenye harusi wanabaki wote.
Wenye harusi
Nakuelewa ndugu yangu. Kwa sasa sina passport. Dante ako nayo yako ime expire but nakuja.
Mbona unasema za kila mtu?
Ni status tu, ni status.
But si atufanye harusi.
It's najua ufanye, si utakuja? Utakuja harusi yangu?
Wewe utabaki, naenda na umebaki.
Utakuja ama utakuja? Si utakuja?
Zi umebaki, niko na wewe hapa siendi.
Nikiwa na harusi utataka kuja, si ndio? Usikuwe na wasiwasi. Wakati ukifika, wakati murwa, tunaenda tupige harusi yetu safi.
Okay, so tuwe tupange budget ingine, tushamaliza na traveling and accommodation. Ai, tumeongelea accommodation kweli? Kuna accommodation kwa harusi yako?
Accommodation ni yenyu, nyinyi wenye mnakuja.
Tunakuja nayo.
Wewe kwani wewe utarudi?
Mambo yangu mi huwezi elewa mambo yangu.
Sisi ndio committee tunapanga pia hadi bwana harusi.
Tunapanga. As in, si tunafaa kujua hadi hizo siri.
Ni nini watu? Sasa tutakuhesabu kwa nini?
Ni zetu sisi.
But sana nalipa fare yenyu. Pata nataka kujua kama ndalipa fare yenyu ndo nataka kujua.
Lakini enyewe huna passport, umeita hadi fare. Uko mbaya. So kitu tufanye, acha tuende tu straight.
Okay, mtalipa ya ticket zenyu. Hata basi next time tufanye harusi tufanye tu.
Lakini fair inakaa tu local.
Harusi tufanye.
Fair inakaa tu na Nakuru.
Acha tuende tu straight.
Na si ni fair, kwani basic English ni nini jamani?
Sawa sawa bro.
Sawa basi.
Acha tuende tu straight tupange tu program. Juu sasa ni kama traveling imekuwa issue.
Traveling ni juu yenyu.
So kuwe na program ndio hata ikibao tuifanye tu mahali tu hapa Zanzibar.
Okay. So asubuhi tuseme tunaamka 6.
Wacha
Tukienda wapi?
Si tunaamka mali tutavaa nguo zetu.
Unajua before harusi kuna kuanga na bachelor's party.
Wewe unataka kwenda Seychelles 6. Ati unaamka naenda Seychelles leo. Seychelles unaenda 2 days before.
Juu kuna kuanga na bachelor's party bro.
Si tunaenda kwa umesema Trevor
Si ndio utapiga hiyo?
Hiyo lazima tupige.
umesema tupange program ya harusi.
Unajua tulia. Bachelor's party unajua inakuanga nini wewe?
Nini ushachukua program?
Ulisema kama mtu ameoa ana cheat. Eh?
Yeah?
Okay.
Unasema nini?
Wewe bado hujawatulia.
So wewe ba hoja si ndio
Wewe si ndio tunapanga harusi yako?
Unajua ndo unapanga but unasema nini?
tunapanga harusi?
Hiyo ni yangu tu na Dan, philosophy zetu tu.
Hiyo ni mambo yetu tu.
Amniambie.
Mambo yetu tu, theory tu.
Hiyo ni mambo yetu. Vitu zetu tu tukifanya research nini?
Theory tu pale mbili tatu tunafunza nchi, tunafunza nchi.
Capture recapture method, you know. Mambo yetu tu.
So Monty, watu wangapi? Maximum
Maximum nataka 50 people.
50.
50.
Maximum.
50.
Hazina hapa yani nime
Cheki.
Hapa kumejaa yani 50 plus family.
50. Family wako kwa hii 50.
Bro, na vile kwenyu mko wengi.
Tulia, sio tutakuja.
Ai, ako na uncle yake fulani anaitwa Anyole.
Ataita chama.
Anyole kwanza atakuja na watu wake tu 20.
Unajua ile siku tulipeleka Prince Keve hapo, tulipata watu wamekuja tu na basi kuambia watu kaa wanne wanasafiri, kuwaimbia tu.
Mtoto wetu anaoa.
Hawa basi wataenda watu fanyie hivyo kwa airport, but ni sawa.
Hasa alikuwa kama so. Walitengeneza, wameprint hadi t-shirt. Goodbye Trevor.
Print.
So 50. So inamaanisha hata hapa ndani already kuna watu watakuja pia. Juu kama already ni 50 na kuna family. So kwa your friends unataka tu wase kama 8.
My friends nataka watu 25. 25 ingine ni watu sijui.
Uko na 25 friends.
Au ndawaita my friends hiyo siku.
Ai, kuna friends 25.
Juu of course wewe utakuja na mademu watano hivi.
Mimi naenda Seychelles bro.
Nini?
Unajua Seychelles ni wapi wewe?
Nini?
Utakuwa na mademu watano Seychelles.
Uko hao si wa kuinvite. Hao ni after party yangu mimi na Dan, mambo yetu.
Hey, miss mambo yetu.
Sawa, namba yako tutaangalia basi. But harusi
Bro, sasa unanitoka. Sasa unanitoka.
Watu kama watano ni wengi, watano ni wengi sawa.
ni Harusi ni notice, lazima ujipange. Juu kama saa hii niko kwa group ya harusi.
Iko.
Ile yako fulani.
Inaitwa
Washa kuinvite na pia unataka, si wata kudiscourage.
nataka hiyo group imenifanya nikalearn a lot.
Sasa
Juu number one nimelearn kwa kwanza na do. Pata tu do ndo ufanye harusi.
Ndo usiunde group.
Juu msee alituadd mimi na watu wengine.
Correct.
Huyu msee ni kiziwi kwa bahati mbaya.
wanaitwanga mute.
Sawa.
Ni hivyo
So
ako sawa.
huyu msee ameninvite kwa harusi yake.
Cheki.
But niko na story yangu ingine hapo ndasho.
Tulia. Okay, Umsekizia amekuinvite kwa harusi yake.
Kwa harusi yake hapo.
Anafanya harusi.
Alikushow ama alikuandikia?
Kwanza alinitext, alinipigia kwanza day fulani akanipigia.
Alikupigia.
Naski?
Nashangaa huyu msee abongi. Vitu za upuzi.
But mimi nakuelewa Trevor, hata mimi nilikuwa kwa situation. Alini video call
Nani?
mtu mute.
Ah, bwana wacha kwanza nisikia Monty.
Sasa mimi nikamwambia si ubonge rada, akapiga sign tatu nikajua hey ya. Makosa imefanyika.
Alikuwa loja.
Nilimwambia hey, rada si ubonge ni gani?
Bonga, umeweka video ubongi unaniwestia masaa.
Nini?
So huyu msee aliunda group after amenipigia sikumsikia, akanitext WhatsApp.
Sasa aliunda group.
Juu ilikuwa ile audio call.
Yeye ndiye hakukusikia. Okay.
Yeye kunisikia by the way.
But ni sawa.
Mimi nisikia masauti fulani hivi.
Mimi sijacheka.
So akaniambia sasa details, akanitext akaniambia do you remember me, tulipatana sijui wapi wapi nini nini.
Ni kweli ushaipata naye? Ni rafiki yako?
Sasa sema ni rafiki yangu.
Okay.
Tushaipatana once.
Okay. Ulichukua namba yake juu ni mute ama juu ulitaka kuchukua namba yake?
Sikuchukua namba yake, alinitext akanikumbusha pe tulipatana.
Na hiyo siku namba yake wewe ndio ulimpea na yako.
So ulimpea namba?
Mimi ndo nilimpea juu aliinsist anataka namba yangu, mimi nikamjenga.
Alright. Okay. Aliona unakaa kuchangia harusi.
Okay. Ni kitu ilikuwa premeditated.
So msipo wake ni normal, msipo wake anasikia.
Pia yeye ni deaf. So hadi group kwa mwisho ya jina wameongeza deaf.
Mke tu mkijua.
So kama Monty deaf.
Mnaweza tushautia. Words deaf.
Deaf.
Monty hiyo jina ya partner deaf.
So Monty
Si ushaelewa hadi hapo.
okay. Nataka tu ku get into the story ndio nijue angle zote.
Naongea na mtoto. So venye nilichekia ameniuliza, oh, unakumbuka tulipatana? Nikamwambia nakumbuka nini nyofocheta. Akaniambia sasa ananiadd kwa group, ako na harusi 31st hii mwezi, ako na harusi. Akamwambia okay, sawa, siwezi kataa, anani invite.
Ijafika bado, inamaanisha tunaweza enda hii harusi bro.
So akaniambia, akauliza kama anaweza niadd kwa group. Nikamwambia sawa, ni add kwa group. Kwa group akaniadd, alafu akapia watu wengine, alafu akatype akaandika 750 target. Alafu 50 target, ndo
750,000
Target hakuweka 1000. No.
alisema tu target, alafu akaandika jina yake hapo number 1 Deaf huyo akaandika jina yake.
deaf.
Akaweka hapo hivyo 25,000. Akaweka jina bibi yake 5,000. Alafu akaweka number 3. So number 3 unajijezea tuko kwa group, weka number 3 hapo, tuma kitu yako. Sasa hivi tunaongea hivyo amefika kama 75,000.
75,000.
Na anataka ngapi?
Anataka 750. 750,000.
Na iko like 2 weeks from now.
But nataka ujue wase wamechanga for real.
Wasa wanafaa
Yake ilikuwa 25,000 na demu yake 5,000. Ido ingine yote wase wametoa tu hapo. Unaandika jina yako unatuma, unatuma.
Wamesikia mwito.
45K. Hii harusi ni wapi? Location.
Hapa tu Kikuyu.
Ayo utaenda tu. Wewe ulikuwa unaenda na Monty.
So kuna budget ya DJ?
Naweza kuwatafutia DJ?
Alafu ingia harusi free.
Hapana, hii ni kujua tu. Sasa
Sasa pia unataka mziki?
kuna mziki juu mimi hiyo ndio shida yangu pia kidogo. Ningetaka kujua. Sa juu mse juu unaona kama wewe venye unafikiria harusi yako, niko sure kuna ngoma unataka uingie nao na maboi wako.
Usha decide ngoma utaingia nayo Monty?
Sasa yani
Sija decide bado.
bado?
Naweza kutafutia hiyo sekta, mimi na Regan tuta control. Dante ataenda kitchen.
Ngoma inakaa kama
Mbona kitchen?
Ah, we tulia. We unajua kupanga wa mama.
Juu sitakula.
tulia kichwa.
Tulia.
Lakini wamama wananipendanga watanisikia.
Si unaona watasikia Dan.
Wewe wacha niko sawa kitchen.
But harusi ya Monty si umesikia ni kwa beach, kwa island. Hakuna cha hizo mapika pika mashaka.
Sasa kitchen iko ama hakuna?
Ni kama
Kwa beach hakuna kitchen.
Tutazi fly in.
Sasa
bro,
Yeah, at least imesha kidogo mko amenitusi.
umejipanga.
tutanywa hiyo kitu kwa kichwa.
Ndakuwa nimenyoa.
Utafanya harusi na hii kitu?
Harusi nafanya nikifika 40.
Usiweke hiyo kitu.
Ukifika 40 bro, ai, nishaanda tamaa.
Hizo ziubo, hizo ziko za ujinga, mtu ajuangi kudance. Ukifika kwetu hujui kudance.
So inakuwaga ulisahau ama?
Unafanyaga zile vitu za twethie chini kwa chini ye aye.
Unaona sasa huyu mjinga anatupeleka kwa harusi zenye si hatusemi, si tutasema Seychelles anaanza toroti HD kwa chini.
Hizo za 40 si zinakuanga hizo.
Hiyo ni upuzi umeanza. Fuck ndadedi.
Hii tunaongelea Monty.
Sawa.
Mimi nakome Monty akifanya harusi hata mimi ndafanya.
Harusi. Mimi sina haraka na harusi. Na feeling harusi
Wewe hakuna mtu amekuuliza bro.
ni sawa. Sawa.
Hata unajua huwezi fanya harusi.
Sawa.
No. Lakini ushai think about it, fanya wedding.
Yeah.
Hujai fanto tu hata. Hata na your dream girl basi.
Na ile time kulikuwanga na wedding show.
Unapendanga nani apart from Thames?
Item zako na mguu kubwa yeye ananiogopeshanga.
Ndio maana unampenda ama unapendanga huyo wakubwa? Uliacha kupenda wakubwa kubwa?
Hao kubwa kubwa ndio wananipenda but mimi sijui kata.
Na wewe ukatai, si ndio? Okay. Nakupata. Sasa una plan kuifanya na mama mkubwa, imagine sasa mnasema hapo vow zenyu na ni mkubwa, si hata kupiga.
Harusi but unajua love inakwanga.
Juu ikiwa nipigia simu niambie bibi yako amekupiga na nilikukataza wasichana wakubwa, nitacheka.
Usidu hivyo. Nikigo through gender based violence huwezi nisikiza.
Kama nilikukataza, wachana na gender based violence, inaweza kwa mdemu mwingine kwa street.
Inaitonga hivyo.
Najua ukiweka hivyo una generalize. Mimi nasema huyo msupa wako mkubwa mwenye nilikukataza.
Lakini si kulikuwa na love, usidu hivyo.
Alafu na anakupiga.
Kidogo tu.
Anakupiga kidogo.
Hajaniumiza. Napendanga ikiwa hivyo.
All right.
Lakini Trevor, nilikuwa nasikia msee mwingine akisema, kwanza mimi nataka kujua friendship yetu inakuanga sisi ni friends juu ya our past ama juu ya future.
Si zote. Past na future.
Nilikuwa na msee mwingine alikuwa ananichapia, mkiweza patana ma friends wenye future yenu ina align. Tuseme mali unataka kuwa na mali mimi nataka kuwa. Hiyo friendship ni more meaningful than wase wenye ni friends juu ati mko na same background. Ati tuliendanga class 7 pamoja, class 7 East.
Alafu ni huko Kiborgo.
Alafu ni uko Kiborgo, huko ni high school. But nilisomanga Meza Primary, nilikushow hiyo.
Hii iko Kariobangi.
Meza Primary iko huko Kitale.
Inaitwa meza. So watu wa Kitale wanafikiria ni meza ya table ama meza ya kumeza food.
Sijui wanafikiria aje but table ndio kubwa.
Table. School moto ilikuwanga. Kwanza nataka kuwaambia kitu. Unajua nilisikia watu wakicomplain ati majenzi wanaacha kazi. Siku hizi mnapigiwa na wadosi. Hamuingii kazi.
Hiyo yenye walisema eti Gen Z wakwangi patient.
Aha. Huko mnajua shida zenyu. Aha.
Lakini
Wasipolipo wanaenda. Aha.
ati wanavaanga sijui kama wako depressed.
Sasa wasipolipwa wanaenda.
Ama wewe ungefanyaje?
Hiyo na huo mzee ni ndio kuna shida.
Aha. But shida
Juncheki kuna mwingine anasema ati oh, ukimwongezea kazi kidogo, juu alikuwa anasema yeye ati yeye time yake watu walikuwa ready to work. Sijui ndio kitu ame name hiyo kitu.
unaona sasa hiyo ndio tunataka kufunza leo
Ati oh, I am ready to work.
Na
in my class.
So anasema sasa ati Gen Z wako ready to work kwa sababu ati seme kama unafaa kumaliza kazi 5.
wewe mzee.
Alafu hapo hivyo kama tuseme 4:55 nikwambie na kuongezea kazi kingine nataka unimalizie.
Haiwezi.
Anakataa.
Unajua mimi niliona hii part yenyewe, imagine nafanya 9 to 5. Mshahara wangu ni 40K, naingianga daily Monday to Monday.
Kwa nini?
Na weekend moja tu hivi nikiona marafiki zangu tunakuja tunakunywa 150K. Wewe unadhani mimi nitaka hiyo kazi ya 9 to 5? Na weekend moja tunakulanga more than 150. Juu mimi rafiki zangu walevi, weekend moja tunaweza kunywa more than 150K.
Unasikia huyu jamaa anaendanga kule 150 bila sisi.
Nasikia.
Juu ashaikuita.
Hapana.
Hata mimi.
Rafiki zangu wengine hapo.
Unaona?
But mimi niliona venye mko focus this year, nikasema vitu zingine nisiwaingize.
Sasa simwache niwafunze sasa nyinyi ma CEO wenye mnatukana Gen Z.
Nimeacha.
Sisi kama Gen Z tuna work for quality.
Hivyo ndio uzee nasema.
Wazazi wetu, hii sasa ni sisi vile Gen Z tu kazi ni watu understand.
Okay.
Wazazi wetu walikuwa na work for survival.
Yeah.
Ndio watu hiyo ende shule, kukuwe na food on the table.
On the table.
Millennials wana work for standard.
Yeye bora paycheck to paycheck anaweza survive, ako fit, life yake inaenda fiti, Monday anaweza amka apate fare aende kazi arudi, una get. Amepanga hadi fare yake ya Monday to Monday. Unajua wanakuanga na structure.
Na waliweza aje?
Anaficha hizo ni millennials. Sisi Gen Z tuna work for quality. Na ndio unaweza pata msee anaweza acha job yenye analipwa kaso na ninanga daily, aende kwenye analipwa 60 na ana work from home.
Yeah.
Una get? Juu home amechill tu, ana pressure, vibes on vibes, anafanya kazi, unaweza washa nini, kuka upike.
Vibes on vibes. Hiyo upuzi yenye mtu anataka kukuona kwa laptop ndo ajue unafanya kazi ni ujinga.
Sasa unaona hao sasa wanatuhandlingi kama wasi wengine. But hii generation yetu wasa wana work for quality. Mimi nataka kuishi fiti, si ati standard.
Sit, ndio maisha bwana.
Nataka kuishi fiti.
Naishi kama slave.
So nikikaa hapa penye hapa na feel nikaa mimi ni slave msee. Kazi ifai kwa hivi.
Hiyo ina boingi.
Juu unapata mimi na kuingizia do, utanipigia Sunday nikuje kazi, si ndio?
Okay.
Hilo na kuingizia hii Sunday na kukujia kazi, wewe uko Zanzibar umepeleka family.
Okay.
Sasa wewe ndo unaishi maisha mimi nataka kuishi. Naona unapatanga wengi wanakasirika wanaishia. Huwezi niambia unilipi na unabuy Benz mpya.
It makes sense.
Unaona? Siwezi elewa.
Ndakulipa. Nimebuy Benz.
Siwezi elewa. Juu hiyo quality wewe unapata. Juu mimi time zote nakuwa nakaa job daily, nakaa job daily. Like,
What about hiyo concept ya huyo msee, tuseme umetoka naongelea by 4:55. Yeye anataka kutoka by 4:55. Alafu unaambiwa kuna kitu imekuja hapa, unaweza tupigia. What about your concept? Juu tukikuwa fair hiyo concept ya kuonyesha workplace we unaweza kuonyesha niko na nyinyi. Unanipata? Juu of course ni two way traffic. Ni boss wako akutrust na wewe trust boss wako. Nasema nini? Wewe trust boss wako, si ndio?
Trust issues.
So hii side yako itemenye si tuko chini nakwambia nipigie hii kitu fulani ya mwisho, kwa sababu hata unajua condition yenye tuko, for example, unajua condition tuko. So ukipiga hii kitu, of course itakuwa better for the company. Where in terms of hiyo kitu wanasema ya you're not ready to work, like uko on, uko hapa juu ya shughuli, si ndio? So umekuja kazi juu unataka shughuli, si ndio? Juu kama ungekuwa unataka ungekuwa mtaani, si ndio? But umekuja hapa juu ya shughuli. Hii moja hii yenye unaicheki, si ati for real tunaambiagwa ati don't leave before sijui nini nini nini. Ni imekuja hiyo, sema kama hata kama ishaikuja inakujaga hivi kama kitu extra. Unaweza tupigia hii ndio tumalize. Kuna kitu fulani tu unaweza fanya. Mbona huwezi deliver tu hiyo? Mbona usideliver?
Mio nilijaribu kwa maisha yangu, iliniletea shida nyingi sana.
Mimi juu na feel kazi yangu nafaa kusha 5, si ndio?
Yes.
Na the fact that umeniemploy unajua naweza deliver. So sasa nilikuwa ni deliver leo nishafanya. Na ukinipatia kama swali, unipatie chance ya kusema no, ati unaweza tufanyia, nikisema no usijam kama bosi. But ukikuja uileke bila swali nitafanya. Unajua ile ya kuambia mtu afanye kitu na hujamuuliza. Ya mabosi hiyo. Hiyo ndafanya.
Statement.
But ikiwa consistent sasa, ai.
Mimi sahi.
Ikianza kuwa consistent ati kesho tena pia ati lakini una
Juu ukijeka kama boss, of course utajipata kwa hiyo situation.
Mimi nikisahii nikiandikwa kazi na mtu mahali popote, hiyo sifanye. Ikifika 5 hata uniombe nilambe.
So sasa angalia na angalia mtajaandikwa kazi. Angalia na angalia sasa wewe ni bosi tuseme.
kama bosi
Uko na hapa hivi una run vitu zako, but unajua hii kitu extra. Si ati inaleta kitu ya maana hivyo, but inasaidia. So unaweza nipigie kitu, ufeel kama unaweza fika kwa hiyo position na employee wako.
na feel naweza fika, but nikiweza muuliza, nikiileta as a question aniambie no, sita catch. Tafuta mse mwingine mwenye maybe ataniambia yes. But sasa mimi nikiwa bosi sitamuuliza. Mimi ndakwambia
Unajua hii kitu ya watu wazee hii ya kudhani akikwambia kitu ushaogopa utafanya, ndio kitu inanikasirishanga. Juu mimi pia ni mtu mkubwa na wewe ni mtu mkubwa. Trevor alisema pia watu wajinga huzeeka.
even fools grow old.
Unaweza kuwa tu ulizeeka lakini wewe ni mjinga. As in wewe umezoea vijana wakikufanyia kazi.
Usiheshimu wazee wote.
Watu sikie kitu ni ukweli, kama wale wase ati ni mbita akiwa tu hii rika yako, anazeeka tu kwa hiyo bitterness tu.
Kuna wazee wajinga pia.
Anatema tema tu watu wakipita, shida yako nini mzee?
Juu mimi najaribu kufikiria sahii mali si tumefika, as in, kama tuseme kama ni Gen Z mali wamefika, labda kama ni partnership. Partnership ndio the new future. Walisema usijali kuhusu wasee hawakupendi, lakini jali kuhusu wasee wanakupenda. So mimi ndeka effort kama inanionyesha kuna kitu kingine na gain. Tuseme kama partnership, tukiweza sema mimi ni tuseme kama mimi ni content creator alafu wewe uko na kampuni yako, ukiniambia kama naweza pata 5% kwa kila sale yenye nitamake, mimi kazi ya kutengeneza content nitakufanyia fiti juu ni partnership. Lakini wewe kama ni kazi tumeagree mimi ni 9 to 5 nitafanya hivyo.
Hiyo extra work sita put in. Sorry, ni kampuni yako, si yetu. Mimi si mtoto wako, si yetu utaniachia hii kampuni.
Unaona vile unasema ati italeta gain kwa kampuni. Hiyo gain ikishaletwa kwa kampuni inaenda kwa nani?
Inaenda kwa bosi, of course.
Ushaiona kampuni pale popote umefanya kazi, siku zenye wana making profit wanakwambianga
So analitanga pizza. Ati leo Friday, pizza on the house, ma pizza zinakuja hapo, mnachochwa na boti mbili tatu, mna wajinga, tunalewa, tunaenda home.
shut up.
Tunarudi Monday.
Lakini kukiwa na shida unajuanga.
Kuna wakanga, kwa ofisi kuna waka.
Of course
Sasa mimi kampuni ni yako.
lazima wakwambie we are family hiyo time.
Mkiwa na noma mnaambiwanga, we are together, we should work as a family.
Juu kama sasa juu tuseme kama for example kama market ya Kenya nilikuwa na cheki recently, nilikuwa tu na collect data zangu 1 2 3, nikaona creatives wa hii country wapewangi chance ya kufanya partnership na brands. Ni wewe unakuja kufanya kazi kama mfanyikazi, ufanye deliverables zako kama ni video na picture hivyo done. Alafu si eti kuna partnership nafanya. Unacheki venye Travis atafanya partnership sijui na Nike na Barcelona, vitu kaa hizo.
Nike.
Huku hakuna, wewe unafanya kazi. Ndio maana agency watu watakuwa na drive, wanaishi poa huko kwa ofisi.
Lakini weka creative.
Lakini kama creative mwenye unaleta, mwenye uko na community, hauwezi
Una dedi. Wana, huyo aliisha.
Nyinyi ndo mliniishisha motherfucker nyinyi.
alishanga juu hakuna kitu uliwahi. Juu msee anataka kukuandika kama punda.
Unataka kusema shisha.
Wewe unalimanga tu kila siku na upati shit. Juu ukiangalia kama saa hii tuseme, niambie kama unaweza kumbuka kwa kichoko partnership yoyote ya msanii ushaiona Kenya, ati aliwork na hii brand, akawork na hii brand, akawork na hii brand, ati mpaka leo ana stand for hii brand. Hakuna.
Ni rare.
Juu wewe unataka kufanyishwa kazi kama mfanyikazi. Juu sisi tumejua hizo side za biashara, wanasemanga wewe ni kichwa ngumu. Ndio maana mimi nakwambia Monty, mimi ikifika 5 kwanza sitaki laptop yenu. Wakishakupeanga ile ThinkPad wanajuanga wamekudinya.
But ukiwa kama bosi sasa, hebu acha sasa kutoka 5. Leo utoki 5 wewe, wase wako hapo wanakuwakia.
Mimi kama bosi,
Uko na target yako fulani.
Wewe ndo umeenda sasa kumapproach.
mimi
Uko na target yako fulani yenye
Mbona patia wewe kwa bosi uamini mpaka unauliza mara tatu? Kwani nini
juu
jumuliza mara mingi lakini
utaki kwa bosi nini? Juu jamaa kila time akutu mimi kama bosi.
mimi kama bosi
Mimi nini? Nini uamini?
juu na hiyo angle ingine ukicheki, si, as in for real na feel ukifanya hii kitu extra itatusaidia.
Hakuna itaku.
Unanipata?
itakusaidia.
But ukipiga na hiyo angle huku unasema tuseme ufanye, sijakuuliza kama unaweza fanya, nikwambie na ubosi.
Niambie tu.
Piga piga pia hii. Sema upige mara 3, 4, 5, alafu uanze kufeel, wewe upuzi unafanyaga hapa pia mimi lazima ni benefit.
Na hapo mbio na laptop. Hebu Frank. Hebu.
Hiyo ni different. Juu of course ukiweka na angle yenye msee ako anasema nayo hiyo ready to work. Juu hiyo ready to work inamaanisha nini? As in literally ni hiyo. Si ati haujui una deserve nini. Tuseme unaweza kuwa unalipwa kama 50K, but hata unajua worth yako ni kama tuseme 200K. But for now uko hapa basi ati uko juu, uko desperate juu unajua mbona uko hapa. Unataka kuifanya ifike base fulani, si ndio? So na hiyo angle you feel kama ina make sense. As in mimi nataka kuona kama uko ready to work. Juu kama uko ready to work, for example, upige hiyo shughuli yako, next time upige mara tatu, mwambie hii nayo siwezi piga, labda nikuwe na shughuli nyingine, labda uniongezee kitu kingine. Of course kama ni msee ako na akili atakuita kando akwambie acha tu agree basi hivi hivi na hivi na hivi.
So wewe Monty, wewe kama bosi ungefanya nini?
Mimi kama bosi nakuongezea.
Nini hapo?
Nakwambia tu piga hii shughuli. Maybe ukiteta uniambie hii shughuli nikipiga ni kitu extra, unafaa kunionyesha, unafaa kuniongezea kitu, ama unionyeshe maybe unipandishe cheo ama whatever yenye uta gain from hiyo, hiyo tunaweza discuss. But mimi kama bosi, kama niko na naona potential ya company yangu kugrow, of course na come kwako tupandishe. Juu mimi of course bosi haoni na angle ya leo siku imeisha. Ye of course yake si ni wider. So of course mi nakwambia kama utafeel ni kidogo, uniambie ni kidogo, ama uniambie next time unanipea itabidi tuongeze.
Mimi
Hiyo ni conversation yetu tunaweza have, haina shida.
lakini hiyo part ya kujibonga kwa kazi mtu anafaa kuchukulia noma.
Na ni part critical sana.
Ambia bosi, mimi hizo time saa 8 usiku huyo jamaa ananitumia vitu at inspiration ya vitu anataka. Na bado niko na HOD wangu, niko na bosi na niko na HOD.
Ulikuwa unafungua unafanya.
Si nilikuwa nafungua nafanya, nilikuwa naendanga home na laptop kama mtoto mjinga.
Unaona sasa huyu anatuambia nini? Huyu anatuambia nini ndio mjinga?
Sasa si, lakini kuna growth ya kujua hizo vitu. Kuna time yenyewe, kuna time uko kwa hiyo situation juu alisema mostly hata ukiangalia wenye wako employed haikuangi about how much una earn, juu hukuangi hiyo value ya hiyo pesa unalipa.
But ile
Hakuna siku mshahara inakuanga imetosha wenye unataka, hakuna siku. So wanaulisemanga who are you becoming kwa hiyo shughuli una do. As in hii time
Wanajifanya tena ati ni shule ati una grow.
Sasa hii sasa ni personal. Sasa we kama Monty, time yenye unafanyia msee kazi, who are you becoming?
Ambition yako.
As in unatengeneza nini? Kama uko na vision ya siku moja utaanzisha shughuli yako, ama una gather do ya capital ya kuanzisha biz yako ingine, kitu kama hiyo. Who are you becoming? Juu hakuna siku yenye huyu jamaa atai kulipa design wewe unataka kulipwa. Na hapo ndo mtu ana making decision yenyewe utaendeleanga kuwa employee ama utaanzisha biashara yako.
Juu hizo vitu zingine unaweza notice tu.
Sasa wewe time yenye unafanya hizi kazi saa 8 usiku, wewe una become
Hii time yenye nafanya, kuna hii part yenye mimi na hizi skills zangu mimi na sharpen. Nataka kuiva hii shughuli yangu hii ya kusharpen hizi skills zangu. So napiga hiyo. Na pia niko na ile fear yenyewe, manze ni bosi. Mimi ni kijana mdogo ndo nimepata kazi mara ya kwanza. So mimi kuna hii wasiwasi yenyewe nitapoteza hii kazi. Lakini later nikishaiva hii skill yangu, natoka kwa hiyo space yenyewe, mi si no longer mi si slave wa huyu jamaa, mimi naweza jiongelelea juu kuna shughuli zangu naweza weza.
wewe una become unajua sijui hujanipata. Una become nini? Una become fear ya bosi, una become kusharpen, una become nini wewe?
Hii part na sharpen skills zangu za mimi kwa best kwa hiyo field yenye hiyo kitu mimi na do kama kwa creative.
Ukipata punda kama hii ya kusharpen utatumia?
Nda sharpen.
Utatumia? Ushasikia ambition yake ni kusharpen.
Nisikia kwanza wanakuwa na skills fulani ati unafika hivi unapata kazi kama after 3 months wanakwambia kuna kwa na kompyuta fulani pale hivi kwa ile room.
Utatumia hii. Unaweza hiyo.
Ukitaka
Ukitaka
unaweza tumiaga ukiwa.
Hii time unajua,
hata hiyo space, hata hiyo space.
Unaweza sijui kama unaweza taka but unaweza tumia.
hii time unaishi kwa bed sitter. Hii bed sitter una TV, hauna home theater.
So anajua tu usiku utakuwa unaona movie hapo matako.
So anajua akikupatia hii laptop utaenjoy.
Hadi time tulikuwa
Alafu after hiyo unaposa hiyo laptop sasa unaambiwa hii hata unaweza enda nayo home.
hadi si time tulikuwa
Ndio ukifika nayo home unapigiwa simu saa 9 usiku, hebu kuna
Hebu cheza.
tulikuwa na volunteer, ulikuwa ukiachiwanga laptop unasikia fiti juu unajua kwa room jioni utaona movie nini nini, hujui hiyo kupewa laptop ndio hiyo kushikwa sasa. Sasa una feeling ingine yako.
okay, uko on.
Nyewe wengine hamwachiwangi laptop.
Nyie mnanga laptop.
Ai.
Mimi naaminiwa.
Alafu next wanakuachia kiofisi.
Nani ako na laptop ya ofe? Mimi.
Ala la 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 la.
Unajua una dedi.
Unajuanga mimi niko on.
Mimi ndio kunyamba.
Kumbe wanashika tu punda yao.
Alafu ni notice hii heshima mingi saa zingine inaweza tu kufuck up upuzi. Juu
Heshima mingi inaweza ku oi.
uko tu na heshima mingi.
Wanaweza
Ni Monty.
Ati
kutumia.
Ni Monty, ni Monty. Trevor ni nini?
Mimi nilikuwa na heshima.
thanks for this opportunity. Of course kama umse ungekuwa umequalify for hii position, ange kupea hii kazi ungepata.
Like, thanks for believing in me. Thank you so much.
So mara mingi ni uko tu worthless hadi haujui time yenye ume earn. As in for real, nimeunda kitu deadly, huyu msee amependa hii kitu ni deadly.
Uko na heshima mingi mpaka
Pea kitu yenye na worth hiyo pesa. But una feel tu unasaidiwa. Can you also do yeah, I can do that.
uko na unaheshimu watu mpaka ukiwaita na jina una feel ni makosa.
Mpaka una advice watu wengine wawaheshimu. Unajua hapo ndio umekuwa mjinga.
Unajua bro, salary yangu ya kwanza nilienda vile niliambia bosi asante bro. Unajua hii time namshukuru na yet nilifanya hii do kazi.
As in
Ulimaliza kazi kitambo.
Nikaenda iliingia hivi nikatuma hadi ma message, thank you so much.
Thank you so much. I thank you for trusting me.
Unaona ile kitu ya mkono? Hiyo emoji ya mkono mpaka na ichange rangi na ya mkono zinakaa zetu.
Brown, brown.
Si ile ya mzungu.
Wacha aone tu yangu ni black.
Yaani bro, asanti manze.
Yeah, shukran. God akubless.
Nikakuja nika notice hii ni kazi yangu, hii ni kazi nimefanya.
Juu ukisha ka place kama 2 years alafu na bado unaambia bosi asante kwa salary yako, wewe ni mjinga.
Tena nenda inamaanisha akulipia, inamaanisha akulipia anakusaidia.
Ehe.
So ufanyi kazi.
Ama una feel anakusaidia.
Udeserve hata hiyo kazi.
So ufanyi kazi. Toka hapa.
Ama tu uko worthless, unafanya kazi but una feel tu bado I need to give more to the company.
Bado anakusaidia.
Kuna kuanga na hiyo part.
I need to give more to the company.
Hapo ndo unajua wewe ni mjinga. Wewe unakufaa kuitwa mfanyikazi.
Ai.
Ndio title yako, wewe ni mfanyikazi.
Sasa mna advise watu waache kazi.
Hapana, na kuadvise time unafanya hii kazi yenye unafanya saa hii.
Jua mbona unaifanya.
Jua mbona unaifanya.
Ama ulikuwa unataka kusema
Au umemsoma.
Women read mind, women read mind, women read mind, women read mind, women read mind.
nimekusoma? Ai.
Umekuwa mjinga kwa kitu ya maana. Umekuwa mjinga kwa kitu ya maana. Toka twende.
Azi, women read mind, women read mind.
Twende.
Ai. Ah.
By the way, my new season mwambie hadi pombe nimeacha vitu kaa hizo.
Umeacha wapi pombe?
As in season mpya nataka si utulie nikushow.
Umewacha wapi pombe? Trevor, umewacha wapi pombe?
Sijanunua yani.
Hujaacha pombe mahali.
Sikuwa na pombe.
Umesema umeacha pombe. Sasa umeacha wapi?
Kuacha inamaanisha unarudia.
Nimeacha nimequit.
Hao wanasemaga sikunywagi.
Nimequit.
Wewe unasema ati nimeacha. Ukisikia ati nimeacha pombe, huu ni mlevi tu anajifanya.
Sikunywagi pombe. Sikunywagi hiyo pombe ipiti 300.
Bro, sahi nimechange.
I stopped drinking imepita ni 2000 and above hiyo pombe yako.
Ndawaambia my sobriety journey.
Achana hizo vitu.
Leo episode 1 ya season 2 ni day 1.
Wewe usipotumia hizo vitu utaanguka.
Sawa. Tutafika day 97 na ndawaambia.
Utaanza kutetemeka hapa kwa hii kiti.
Ah, si ai.
ICI nini?
Ai.